Tulikuwa wengi 12, mbona hatukuweza kufanyaje? Kumtoa? Yesu akamwambia kwamba mtakapokuwa na imani ndogo kama chembe ya nini? Ya haradali, mtaweza kuamuru mambo makubwa na yakawatii, wala hakuna jambo litakalozuilika kwenu. Kwa hiyo imani ipo ya kuanzia na ipo ya mwendelezo. Watu wengi wanaamini kwamba kwa sababu nimeamini kutoka upaganini kuja kwa Yesu mambo yote yamekwisha. Hapana, ipo imani tena ambayo ni imani ya kuhamisha nini? Milima. Mtu unaweza ukawepo hapa kanisani lakini ukawa bado na imani tu ya kuamini kwamba Yesu ni ndiyo kila kitu. Imani ile ya kuokoa haifai kwa lolote, kwa mtu kumsaidia mtu aliyepo ndani ya nini? Ya kanisa. Ni mpaka upate ile imani ambayo ina nguvu ndani yake ya kufanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie Mambo ya Nyakati wa Pili.
Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20, neno la Mungu linasema,
Subiri na mimi nifike kwanza. Subiri na mimi nifike, sawa? Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20. Naam.
wakaamka asubuhi na mapema,
Neno la Mungu linasema wakaamka asubuhi na mapema,
wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Nao walipokuwa wakitoka,
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema,
Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda,
nisikieni enyi Yuda
nanyi wenyeji wa Yerusalemu,
na ninyi wenyeji wa Yerusalemu,
mwaminini Bwana Mungu wenu,
mwaminini Bwana Mungu wenu,
ndivyo mtakavyothibitika.
ndivyo mtakavyothibitika.
Waaminini manabii wake,
Waaminini na manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
ndivyo mtakavyofanikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa neno la Mungu linatuambia imani ya sehemu ngapi? Mbili. Imani ya kwanza tunamwamini Mungu. Wewe na mimi sote kwa jumla tunamwamini nani? Mungu. Hii imani tunakuwa nayo tangu kule tulipohubiriwa kwamba Mungu anaweza, Yesu anaweza. Kwa hiyo tunatoka kule tukiwa tuna imani na nani? Na Mungu. Na leo tuko hapa ni kwa ajili ya kumwabudu Mungu kwa sababu tunamwamini. Lakini anasema mtumishi wa Mungu Yehoshafati anatoa siri hapa, anasema kwamba hii imani inatufanya tu tudhibitike katika akili zetu kwamba Mungu ndiye kila kitu. Lakini kuna imani namba ngapi? Mbili. Kanisa inafika mahala pale ndio tuna feli kabisa. Unakuta kwamba watu wanamwamini Mungu sawa, lakini imani kwa habari ya watumishi wa Mungu inakuwa ni ndogo sana. Unakuta mtumishi wa Mungu yani katika mioyo ya washirika anachambuliwa kama nini? Kama karanga. Ule wimbo wa yule mama wa Bukoba, anachambuliwa kama karanga. Wewe unaonaje mtumishi wa Mungu tuliye naye anaweza akafanana sijui na mtumishi wa Mungu fulani? Hapana, hiyo siyo imani. Kwa mtu ambaye ni mwenye imani, huwezi ukamfananisha mtumishi wake na mtumishi wa Mungu mwingine, maana yule wakati mwingine hakulei na wakati mwingine hujamfuatilia sana, humjui kwamba ana imani kiasi gani, hujui kwamba wito wake ulikuwaje mbele za nani? Za Mungu. Lakini yule anayekulea, ina maana una nafasi kubwa ya kumfuatilia na kuelewa kwamba mchungaji uliitwaitwaje katika mazingira gani mpaka ukawa mtumishi wa Mungu. Ana uhuru wa kueleza. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya kanisa la Mungu, kama tunahitaji kufanikiwa katika maisha ya kiroho na kimwili pia, tuwe na imani pia na watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Muamini mchungaji wako, amini anayekuongoza, muamini. Biblia inasema hata katika kitabu cha nini? Cha Timotheo, anasema kwamba Wazee wajitabishao kwa ajili ya kuhubiri na kufundisha wanastahili kupewa heshima mara ngapi? Hivi mtu unaweza kumheshimu bila kumwamini? Eti inatangulia imani kwanza, alafu baadaye ndio inapatia nini? Heshima. Kwa hiyo kanisa la Mungu, kama tunahitaji kufanikiwa katika maisha ya kiroho na kimwili pia, inahitajika imani kwa watumishi wa Mungu. Pamoja na kumwamini Mungu sawa, lakini unatakiwa pia umwamini kiongozi anayekuongoza, maana yule ndiye amepewa mamlaka, ameaminiwa na Mungu, akapewa mamlaka yote. Kama ni uponyaji uko mikononi mwake yeye, maana ameamuliwa kwamba mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata nini? Afya. Kama ni baraka iko ndani ya mikono yake yeye. Akikuwekea mikono akakutamkia maneno ya baraka, lazima baraka za Mungu zifanyeje? Zije. Kama ni maneno mabaya akikutamkia, ina maana kwamba lazima yakupate. Ina maana sasa tunachoangalia ni kwamba ni mafanikio katika roho na katika mwili. Kwa hiyo imani ya kanisa inatakiwa itembee katika sehemu kuu ngapi? Mbili. Kwanza kwa Mungu, muamini Mungu kwamba yeye anaweza kila jambo, lakini waamini na watumishi wa Mungu ambao wanakusimamia. Neno hili aliwahi kulisema Yesu mwenyewe wakati wa utumishi wake hapa duniani. Yohana 14. Injili ya Yohana sura ya 14.
Yohana 14:1.
Naam.
Neno la Mungu linasema, msifadhaike mioyoni mwenu,
Inasemaje? Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Yesu alipokuwepo hapa duniani, sana sana alikuwa na watazamisha watu waliokuwa naongoza kwa nani? Kwa Mungu. Lakini ikafika mahala akasema jambo hili. Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa ni binadamu 100%, si ndio jamani? Alikuwa ni binadamu 100%. Na ndio maana hata wakati wa mateso, wa kuteswa kwake, alilia akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umefanyaje? Umeniacha. Kwa sababu alikuwa ni binadamu 100% na alikuwa mchungaji 100%. Ina maana hakutumika kama Mungu, alitumika kama nani? Kama mwanadamu. Sasa ikafika mahala ikabidi atoe siri hii kwa wanafunzi wake, akamwambia kwamba pamoja kwamba mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Ina maana kwamba mshirika, unapokuwa mshirika katika kanisa fulani alafu ukakosa imani na mchungaji anayekuchunga, maana yake kwamba hutapata baraka, utajinyima nafasi ya baraka, utajinyima nafasi ya uponyaji wako. Mimi katika kanisa lile ninalochunga, imefika mahala nikawaambia hivi, ninapohubiri kama sasa hivi, siombe mtu anayeitwa mgonjwa. Yaani sikaribishi mtu kabisa kwamba eti mimi ninaumwa, nikuone tu kwamba unaumwa alafu niseme fulani njoo na kuona wewe hauko sawa, piga magoti nikuombe. Hamna, hiyo haipo. Wakaniuliza kwa nini mchungaji? Nikamwambia ni kwa sababu unajua tutaendelea kuwa wachanga mpaka lini? Hata kwa Yesu ilifika mahala watu walianza kuwa na uhitaji, kuonyesha uhitaji wa kutatuliwa matatizo yao. Wakasema una ushahidi? Nikasema ndio, tena mwingi. Nikawaambia habari za yule kipofu, yule mwana wa nani? Wa Timayo. Yesu wakati anapita pale hakumuona kwamba huyu ni kipofu, hakumuona. Alimuona, lakini alipita tu, akajifanya kuendelea mbele. Lakini huyu bwana akauliza, baada ya Yesu kuwa amepita, ameendelea mbele, akauliza kuna nini? Wakamwambia Yesu Mnazareti leo amepita hapa, anaelekea sehemu fulani. Jamaa akaona muujiza wangu leo uko hapa. Akaanza kupaza kelele, anasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Wakatokea watu wakampinga, wakamzuia kwamba bwana nyamaza, maana unapiga kelele. Akaendelea kukazana kupaza sauti, lakini baadaye Yesu akasikia, akasimama, akasema nini? Sema yule kipofu anapaza sauti, anasema umrehemu. Akasema muiteni. Wakaenda kumchukua kumleta kwa Yesu, akamuuliza unataka ufanyiwe nini?
Akasema nataka kuona. Ni kuonyesha dalili ya uhitaji, ni dalili ya kukua kiroho na kujifahamu kwamba mimi ni mtoto wa Mungu na ninastahili kutendewa haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo tuna washirika eti mpaka uitwe. Leo wagonjwa hapa wanapona. Mimi hiyo haipo. Haipo. Yaani nitahubiri hata kama naona mtu anatetemeka hivi. Nikimaliza kuhubiri naomba tu kwa ajili ya kuahirisha nani, ngoma inakata, naenda kula ugali. Sasa akijisikia yeye kwamba ila huyu ni mtumishi wa Mungu, atasema mchungaji, naumwa baba, nahitaji uniombee. Nitaweka mikono juu yake na Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ifike mahala kanisa la Mungu tujitambue kwamba sisi ni watoto wa nani? Wa Mungu, na tuna haki zote kama watoto wa nani? Wa Mungu. Onyesha uhitaji wako, unahitaji utendewe nini kama mtoto. Mtoto katika familia huwa kuna haki zao za msingi, na ikifika wakati akahisi uhitaji wa namna moja au nyingine, huwa wanapeleka matatizo yao kwa wazazi wao. Sasa kanisa la leo imefika mahali eti tunakaa tu hivi hivi, akiona kanisani pale haitwi, anaanza kutafuta mamikutano huko, mikutano huko, na huko ndio anaenda kupambana na roho zingine ambazo ni za ajabu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Uponyaji wa maji ni mzuri sana, ni mzuri, lakini sio wa kila siku. Uponyaji wa mafuta ni mzuri, umeandikwa hata katika maandiko matakatifu, lakini pamoja na kwamba umeandikwa kwamba unaweza ukawa kila siku, lakini una sehemu zake. Biblia inasema kwamba mtu wa kwenu akiwa hawezi, awaite wazee wa kanisa waombe na kumpaka mafuta na Mungu atamuinua. Sio kwamba uuziwe mafuta halafu ukiugua unajipaka mwenyewe. Kwani Biblia imesema hivi? Imesema hivyo jamani, kwamba ukiugua unachukua chupa ya mafuta ambayo umeuziwa unajipaka mwenyewe? Hapana. Imesema kwamba uwaite wazee wa kanisa. Ina maana mafuta yatanunuliwa, yanawekwa wapi? Kanisani. Halafu mtu huku ukiugua ukihitaji mafuta ya upako, kuna watu maalum ambao Mungu amewaandaa ndio watakaohusika kupaka hayo mafuta. Na wakati wanakupaka mafuta kuna maneno ya kutamka. Sema amen. Yapo maneno, sio kujipaka tu kama mafuta ya madukani tu, maduka ya kawaida. Hapana. Unapopakwa yale mafuta kuna maneno ya kutamka, wanakutamkia maneno fulani. Leo hii sasa sijui wanapokwenda kununua mafuta wanafundishwa na namna ya kutamka yale maneno. Eti? Au labda ni kununua tu alafu unaenda utajua mwenyewe huko. Leo kumekuwepo na imani za ajabu ajabu. Basi Mungu atusaidie. Mungu anataka tumtambulishe yeye katika imani, tumtangulize yeye katika imani zetu, lakini baadaye tuwatangulize na watumishi wake katika imani. Kanisa ambalo linafanya hivyo au watu wanaofanya hivyo wanamjua Mungu na wanamtanguliza katika imani, lakini anamjua na mtu ambaye anawaongoza na wanamtanguliza katika imani, lazima wawe na mafanikio kiroho na kimwili. Isaya 7. Somaji nisaidie. Isaya 7 mstari wa 9.
Mstari wa 9, neno la Mungu linasema, tena kichwa cha Efraimu ni Samaria,
Amen. Kichwa cha Efraimu ni Samaria.
na kichwa cha Samaria ni mwana wa Remalia,
Na kichwa cha Samaria ametamkwa pale.
kwamba hamtaki kusadiki, bila shaka hamtathibitika.
Ndiyo. Mkikataa kusadiki, mtu anayekataa kumwamini mtumishi wa Mungu, hakuna kudhibitika, hakuna mafanikio. Na ndio maana unaona sasa, kwa sababu watu tunaingia makanisani tukiwa na imani ya upande mmoja, unakuta kwamba ile imani haitakusaidia kwa lolote.
Maana Biblia inasema hata kama kwamba inasema mara moja kwamba hakuna mtu aliyewahi kumuona Mungu sehemu yoyote, ila inazungumzia habari ya nini? Ya upendo. Inasema tukipendana sisi kwa sisi, Mungu ataonekana katikati ya maisha yetu. Ina maana kwamba wewe kama unahitaji umuone Mungu katika maisha yako, hebu muamini na mtumishi wa Mungu ambaye ndiye amepakwa mafuta kwa ajili ya kusimamia wewe. Mungu unayemwamini alimwamini huyo ili asimame mbele yako kukutangulia, kukupeleka kwa nani? Kwa Mungu. Usipomwamini ina maana hakuna kudhibitika kwa jambo lolote. Hebu fikiria ndugu yangu, katika hali ya wepesi kabisa, wana wa Israeli wakati wanatoka Misri utumwani, Musa kama asingenyanyuka, bahari ya Shamu ingegawanyika, eh? Labda ingeachika tu ikawachia njia ili wapite, lakini watu walipoona majeshi yanakuja nyuma, walimgeukia nani? Musa. Wakaanza kumlilia Musa, kwani hawakujua kama kuna Mungu? Eti yawezekana wao walijua Musa, ila Mungu hawakumjua. Eti jamani, eti walijua kabisa kwamba kuna Mungu, lakini Mungu wamuoneje bila kupitia kwa nani? Kwa Musa. Maana Mungu tayari alikuwa ameshasema na Musa mapema, akamwambia kwamba wewe utakuwa kama Mungu mbele za hao watu, lakini Haruni ndugu yako atakuwa kama nabii mbele yako. Ina maana kwamba jambo lolote ambalo lilionekana kuwa gumu kwa Haruni, Haruni alilipeleka kwa nani? Kwa Musa, na Musa ndiyo alipanda kwenda kusema na nani? Na Mungu. Elewa kwamba zipo shida zingine, yapo matatizo mengine, pamoja kwamba tunakufundisha kuomba, unajua kuomba, lakini zipo shida zingine hazistahili kabisa wewe kama wewe kuzibeba kuzipeleka mbele za nani? Za Mungu. Hata kama ukizibeba kuzipeleka mbele za Mungu, Mungu hata kusikiliza, ni mpaka asimame kiongozi wako, Mungu anaitikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unakuta kwamba makanisa tunayoongoza ni kazi, kuna kuwemo na watu kweli wapinzani kabisa, yaani wanamtafuna mchungaji utafikiri kama peremende. Kila baya linalopatikana mchungaji, kila baya linalopatikana mchungaji. Hata kama likitendeka jambo zuri ila likaonekana kuwa kubwa, mchungaji lazima lipindishwe. Mchungaji amefanya moja mbili tatu. Mimi pale kwetu pale kanisa ninalosimamia, kuna siku moja yakatokea maajabu. Natembea kwenda senta, nikakutana na kundi la watoto. Yaani watoto wanacheka, wanashangilia, wanarukaruka. Kuangalia pembeni kuna mama mmoja, yaani mara anavua nguo, mara anafanyaje. Ni mama mmoja mzuri, kumbe ni mwenyeji wa kijiji kile kile, ila wakati narudi pale hakuwepo, alikuwa ameolewa sehemu za Kakola. Wakasema amehuka, amehuka, amehuka. Akasema sasa wanashangilia mtu amehuka. Nimerudi nyumbani mama, nikakuta story kwa mama. Mama anasemaje? Yaani amekuja mtoto wake na fulani amehuka, mume wake ameamua kumrudisha wapi? Nyumbani kwao. Nikasema ndiyo yule niliyekutana kundi la watoto pale wanaenda anamchekelea, asema na ana muda mfupi, ana miezi kama mitatu tu amehuka. Nikasema jamani, yaani moyo ukauma, ukauma sana. Baadaye nikamwambia mama, ukiwaona wale ndugu wazazi wake waambie kwamba wamlete nyumbani ili tuje tuombe, tufanye maombi na yeye. Kumbe wakati nasema hivyo kukawa na washirika wakasikia. Sasa mchungaji anajifanya fanya huyu hivi, unaweza kaombea chizi kabisa akapona. Nikasema mbona sijaitwa na wao? Aliyeniita ndio ananishuhudia kwamba tumfanyie huduma ya nini? Ya maombezi, na watashangaa wakimwona amepona. Basi mama kweli hakupita muda akaonana na wazazi wake, akawaeleza, akasema kweli anaweza akapona, tumempeleka kwa waganga wa kutoa majini sijui nini, imeshindikana. Hapo kanisani kuongea tu anaweza akapona. Akawaambia mleteni. Kesho yake asubuhi muda ya saa 2 wakafika, akasema ni huyu hapa. Nikamwambia mama, kaa hapa. Akakaa, alitulia kama vile yani sio chizi, akatulia vizuri kabisa.
Wakapika chai pale tukanywa. Tulipokunywa chai basi nikamwambia mama, nenda kamwambie tuingie naye ndani pale tufanye huduma ya maombezi. Tumeenda kufanya huduma ya maombezi kama masaa mawili, yule mama akaanguka chini akaanza kutapika, katapika dawa nyekundu. Dawa kabisa, yani ya mitishamba nyekundu. Baadaye akatapika dawa nyeusi. Baadaye akakauka akawa kama vile amekufa. Ndani nikashuhudia kwamba huyu mama tayari uponyaji amepokea. Tumekaa pale tumemsubiri, baadaye akawa amerudiwa na fahamu zake, akakaa akaanza kuuliza hapa ni kwa nani? Na mchungaji akamwambia huwezi kupajua, maana sisi tumehamia tu hivi karibuni, hatujakukuta wakati tunahamia. Nasema lakini ni kwa nani? Akasema kwa mchungaji. Nimefikaje? Hiki ni kijiji gani? Akasema ni kijiji cha Bunigonzi. Ni nyumbani kwetu kabisa na kwangu. Akamwambia mume wako alishakurudisha. Yule mama akaanza kulia, alilia sana. Nyumbani kwao wakasikia taarifa kwamba binti yao amepona. Jioni ile wakaja kumwangalia, wakamkuta yuko fiti kabisa, wakamwacha. Kesho yake maneno yaliyoanza kusikika kwa wapagani, kwa Wakristo, sema huyu mchungaji tunawaambiaga ni wa Freemasoni, yaani tunawaambiaga ili hamjuagi tu, unaweza ukaombea chizi kweli akapona. Yale maneno yakafika mpaka kwao na yule binti. Kilichomtokea yule binti, walimfuata mkuku mkuku nyumbani, sema kwandija lero ndugu salila kuja muli kanisa lini loyaya kanisa lya bamndu wa sakala kene kene. Binti amepokea uponyaji kule, unafikiri alikubali kwa urahisi? Akakataa. Jumapili tukawa naye ibadani, anatoka ibadani anaenda kupambana na kipigo, alipigwa mpaka akanya kunya, mtu mzima akanya. Na tangu hapo yule mama hakurudi tena kanisani. Tangu hapo alilazimika kupurwa ndani ya nzengo akaenda kuolewa, na mpaka sasa ana watoto wangapi? Anao watoto watatu sasa hivi. Ila ukikutana naye anasema, yaani Mungu naamini yupo na anaponya kabisa kabisa. Kipindi fulani ilikuwa sijui mwezi wa pili, alikuja dada yake naye amechizi, wakamleta kwa waganga wa kienyeji. Sasa baada ya kufika kwa waganga wa kienyeji, yule mama akaenda kumshauri kwamba nenda kwa mchungaji ukaombewe utapona. Bahati nzuri wanatoka kwa yule mganga, anamsindikiza yule mdogo wake, tukakutana nao njiani. Akaeleza mchungaji mwenyewe ndio huyu, nenda kwa mchungaji ukaombewe. Akamwambia sasa hivi siombei bure, ukija uje umejiandaa kikweli kweli, siombei bure, ieleweke hivyo. Nasema kwani wewe